Habari za asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, ninakukaribisha katika kipindi chetu cha Game la Pesa. Siku ya jana tulifanikiwa kuweza kuona namna ambavyo watu wanaendelea kusukumwa na hisia mbili, hisia ya uoga na hisia ya tamaa katika kutafuta pesa, na matokeo yake wanapoipata haimalizi matatizo yao, kwa sababu siku zote wanasukumwa na hisia mbili. Sasa leo tunaenda kuzungumza kuhusiana na choyo au tamaa. Ni kwa namna gani tamaa inawafanya watu waendelee kuwa na matatizo ya kiuchumi katika jamii tunayoishi. Jana tumezungumzia kuhusiana na uoga. Vipi kuhusiana na tamaa? Tamaa ina shida gani? Kijana mmoja akamuuliza bosi wake kwamba umezungumza kuhusiana na uoga, vipi kuhusiana na tamaa? Bosi akamjibu, ulijisikiaje nilipotaka kuweza kukupandishia mshahara? Kumbuka kipindi cha nyuma tulizungumza, ilifikia hatua kutoka senti 10 kwa saa, bosi wao akawa anawajaribu Robert pamoja na Mike. Akawaambia sasa kutoka senti 10 kwa saa nitakuwa ninawalipa $5 kwa lisaa. Kumbuka hiyo pesa kwa ulimwengu wetu wa leo ni zaidi ya shilingi 15,000. Sasa kwa kijana mdogo alipoambiwa hivyo, Robert tulijifunza siku ile, akasema chap chap, alianza kuwaza. Kumbuka alikuwa anapenda sana kucheza mpira unaitwa baseball. Akaanza kuwaza kununua mpira, akaanza kuwaza kununua jezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akamjibu bosi wake akamwambia, mimi niliwaza mpira, niliwaza viatu, niliwaza jezi na vitu kama hivyo. Akamwambia ehe, baada ya kuwaza hivyo nini kilichoendelea mbele? Akasema lakini baada ya kuwaza niliwaza pia kwamba hivi kweli hivi vitu ninavyonunua ndivyo vitakavyonisukuma katika maisha kutoka kwenye hali ya umaskini na uhitaji nilionayo kwenda kuwa sio muhitaji. Baada ya kuweza kuwaza hivyo, kumbuka kipindi kile hakumjibu bosi wake jibu la kuweza kukubali moja kwa moja. Pia aliwaza akasema, lakini huu utakuwa ni mtego. Baada ya kuweza kujibu hivyo, bosi wake akamwambia maneno yafuatayo, maneno ya muhimu sana, uyasikilize kwa makini mpendwa msikilizaji. Akamwambia, ulivyokataa kufuata hisia zako, ulichelewesha mwitikio wa kile ambacho umekitamani. Kwa hiyo ulifikiri na ulifikiri mambo ya msingi. Akamwambia jambo hili ni jambo la muhimu sana. Hisia katika maisha yetu hatuwezi tukazikwepa. Hisia zitakuwepo mara zote, utakuwa na tamaa, mara zote utakuwa na uoga. Lakini swala la msingi ni hili, unatakiwa uweze kutulia hisia ya tamaa inapokuja. Tulia, usiitikie tu, yaani usiifuate ile hisia inapokuja. Wengi wanapopata pesa, cha kwanza anachowaza ni pombe. Na ndio maana siku zote unakuta tokea unazaliwa mpaka unakuwa, mimi nakumbuka tokea nizaliwe mpaka ninamaliza shule ya sekondari, mpaka ninamaliza chuo, kuna watu ambao maisha yao yani wanapiga mark time pale pale, yani ni kama gwaride, short clear, short clear, hawatembei, hawageuki wala hawaendi mbele. Kwa nini? Kila anapopata pesa, kinachokuja moja kwa moja ni tamaa. Sasa badala ya kujua kwamba ile pesa inatakiwa iweze kuingizwa kwenye mchakato. Kumbuka kipindi chetu ni game la pesa. Sasa timu mara zote, timu inapopata ushindi, haipati ushindi ili iweze kubweteka na kuweza kufurahia ule ushindi bila kuweza kufikiria mashindano ya mbele yaliyopo na kwamba inatakiwa iweze kupiga hatua. Inaweza ikawa ipo kwenye ligi daraja la kwanza. Nikikosea naomba unielewe, maana mimi huwa sifuatilii sana mpira.
Maana mpira hauniingizii pesa yoyote mfukoni. Unajua kuna watu wengi ambao wanashangilia mpira lakini hauwaingizii pesa. Unakuta wanamshangilia sijui Lionel Messi, sijui nani. Mwenzake utakuta amekaa kabisa anamsifia bwana Lionel anaingiza dola 50,000 kwa lisali moja au kila dakika anayocheza uwanjani. Yeye anaongea hapo hana hata shilingi 50 mfukoni. Yaani amekaa ni choka mbaya, ni kapuku, anaishia kushangilia mpira. Anayemshangilia hajawahi kumuona, hajawahi kumlipa hata shilingi. Hivi umewahi hata kukaa na kufikiria? Maana kuna wengine akishaingiza pesa anachowaza aende baa akanunue bia au akanunue soda, akae na wenzake waanze kushangilia mpira. Anasema tunakula good time bwana. Asubuhi kukipambazuka mpira ulishaisha, na bahati mbaya wengine kwa kuwa na maruerue na kiwewe, kwa sababu timu yake ilishindwa, ameshindwa hata kulala usiku. Unaona hiyo? Yaani amekosa akili ya kufikiria namna ya kuzalisha pesa kwanza. Pili, amekosa usingizi, jambo la pili. Tatu, hajalipwa hata shilingi. Yule unayemshabikia mwenzako kwa sekunde tu jiuliza anaingiza shilingi ngapi. Lakini hata hivyo, hivi umewahi kuwaza hivi ushabiki wa mpira kweli? Unajua kuna starehe ambazo unatakiwa ufikirie zinakurudisha nyuma, haziwezi kusaidia kusonga mbele. Mpira kwani ni kitu gani? Hebu fikiria, tulia, fikiria kwa akili yako. Nilikuwa nampenda sana mzee wangu mmoja, nampenda hadi leo. Akawa anasema ukiwaza sana mpira ni ngozi, inaweza ikawa ni ngozi ya chui, ngozi ya ng'ombe au ngozi ya nini ambayo imejazwa upepo. Na watu kwa akili zao wamekaa uwanjani wako kukafukuzia hako kangozi. Na watu na akili zao utakuta wamekaa kwenye kaboksi ka TV wanashangilia vibaya mno. Hivyo ndio vitu ambavyo watu wanaviwaza, tamaa. Kwa hiyo akipata pesa hapigi hatua mbele. Watu ambao wanafanikiwa kwenye game la pesa ni wale ambaye akipata pesa leo shilingi 100,000 anafikiria ni kwa namna gani hii pesa kesho, mwezi ujao au miezi miwili ijayo ifikie hatua ya kuniingizia shilingi 1,000,000 kwa mwezi. Na ikifika hapo aishie hapo. Atafikiria ile 1,000,000 ni kwa vipi ifikie hatua iweze kuniingizia kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo wengi akipewa malipo makubwa, uoga ulimuongoza akaweze kutafuta pesa. Baada ya kuweza kupata pesa, tamaa inachukua nafasi. Sasa wengi uoga unamtoa mlangoni kwake kwenda kutafuta kibarua ili aweze kufanya kazi. Anapotoka tu mlangoni na kwenda kufanya kazi, akishapata malipo, tamaa inamuita. Tamaa inafanya nini? Tamaa inamuita. Yaani kwa hiyo anajikuta kamchezo anakokafanya ni kama kamchezo anakofanyiwa punda. Hebu piga picha ya huyu punda. Huyu punda anavuta toroli, na lile toroli ni la bosi wake. Kwa hiyo amempandisha bosi wake kwenye hilo toroli. Kwa hiyo punda anavutwa na toroli, anavuta toroli, anavuta bosi wake. Alafu yule bosi wake ili kumfanya aweze kuendelea kufanya kazi, aendelee kuvuta ule mzigo, yule punda anachomfanyia bosi wake anafunga karoti kwenye kamba. Akishafunga ile karoti anaiweka mbele ya pua ya punda. Punda anaendelea kuongeza kasi kuifukuzia nini? Karoti. Kumbuka karoti haijaganda, ila bosi wake ameiweka mbele ya nini? Mbele ya punda. Kwa hiyo punda anafukuzia karoti. Kimsingi ukifuatilia ile karoti hawezi akaja kuifikia. Mwenye punda anafanikiwa kwenda anapokwenda, anafanikiwa kuweza kupeleka mzigo, lakini punda anafukuzia maluelue. Yaani afukuzii kitu ambacho atakikuta, anafukuzia maluelue, yaani ni ndoto tu anazifukuzia. Na akishafika sehemu amefikisha mzigo, basi atapewa kale kakaroti, au anaweza asipewe, bosi wake akala mwenyewe. Na siku ya kesho yake tena anamfanyia kamchezo wako hapo, atakuwa na karoti nyingine ya kumfanya punda aweze kufanya kazi. Kwa hiyo unaona, Kwa hiyo watu wengi wanapopata pesa, amepata malipo, amepata mshahara, baada ya kufikiria ni biashara gani ya msingi niweze kuifanya, anachowaza anawaza kama Robert, anawaza mpira, anawaza midoli. Mpira, midoli, TV ni kama karoti. Yaani ni vitu ambavyo haviwezi vikakufikisha mahali unapohitaji kuweza kufikia. Haviwezi vikakumalizia matatizo ya uchumi, lakini vinakuongezea matatizo ya uchumi. Bosi akamwambia Robert, kwa hiyo leo umependa midoli, wewe leo ni mdogo. Kwa kadri unavyoendelea kukua, midoli yako itaongezeka, itazidi kuwa ya gharama. Utakapokuwa mtu mzima, kwa sababu tabia hujengwa tokea utotoni, utapenda gari jipya, utapenda TV mpya, utapenda pikipiki mpya. Na hiyo sio ununue ili iweze kukuzalishia pesa, ila unanunua tunasema ili uweze kuosha kwa marafiki zako. Yaani watu wengi wajinga sana, yaani anachowaza kuosha, lakini ndani ni maskini, ni muhitaji. Kwa hiyo amepata pesa leo milioni 10, milioni 8 ananunua gari. Hiyo gari inahitaji mafuta. Mwezi mzima atakuwa ametumia laki ngapi? Gari inahitaji service, atakuwa ametumia kiasi gani? Kununua gari sio shida, ila unainunua kwa dhumuni gani? Yupo anayenunua kwa dhumuni la kuosha, anaishia kuwa mhitaji. Na yupo anayenunua kwa dhumuni la biashara, anaishia kuwa mtu ambaye anafanikiwa katika game la pesa. Hivi umewahi kujiuliza TV ambayo unaweza kununua? Upo hata wewe mama leo ambaye unafanya kazi hapo, unachowaza kununua maishani mwako ni TV, unawaza kununua wax. Upo hata wewe kijana wewe, unachowaza ni kununua laba baada ya kuweza kupata hela, ununue laba ya 50,000. Upo wewe ambaye umekaa hapo, unachowaza kwamba nikipata pesa sasa hivi kwenye biashara yangu ninanunua friji. Friji ya nini? Ya kupoozea maji ambayo unakunywa, ya kupoozea maji, ya kuweka nyama ambazo unanunua zikae kwenye friji. Hivi umewahi kujiuliza mbona watu wengi wanaishi bila friji na wanaishi vizuri? Kwa hiyo watu wengi wanafukuzia pesa ili wanunue vitu ambavyo sio vya msingi, vinavyowafanya waishie kuwa wahitaji na wasiweze kupata suluhisho la matatizo ya kiuchumi. Kwa hiyo hata kama wewe leo unataka kuwa mjasiriamali, swali ni hili, unawaza kununua nini kwenye ujasiriamali wako? Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja akasema, mimi niliingia mkopo kwenye michezo hii ambayo inachezwa mitaani. Nikamwambia sawa. Baada ya kuingia mkopo nikamuuliza, hivi kwanza katika mchezo unaocheza wewe, maana watu wanacheza leo michezo wanacheza, nikamuuliza tokea uanze kucheza mpaka leo una miaka mingapi? Akasema nina miaka tu ya kutosha. Nikamuuliza swali, kabla ya kuanza kucheza michezo na leo baada ya kuweza kucheza michezo, niambie vitu vya muhimu ambavyo umefanya maishani. Akasema nimenunua kingamuzi nyumbani, nimenunua na TV. Nikamwambia wewe mtu wa ajabu sana, kingamuzi na TV vinakusaidia nini? Vinakuzalishia pesa? Akasema unajua kila mtu ana kitu ambacho anakifikiria kitu bora maishani. Nataka nikwambie mpendwa msikilizaji, kama unawaza kununua kingamuzi, unafanya vizuri. Mwenzako aliyebuni kingamuzi unamuingizia pesa, na kila mwezi utatakiwa kujaza, sijui ni vocha sijui ni nini, unamuingizia pesa. Wewe umefikiria kumiliki kingamuzi gani ambacho wengine watakinunua ili waweze kukuingizia pesa wewe? Kumbuka mwenzako alipopata pesa alibuni biashara, akasema nitawauzia Watanzania vingamuzi, na kila mwezi anaingiza nini? Pesa. Wewe unaishia kununua kingamuzi. Kwa nini usimiliki kingamuzi chako? Hebu fikiria kingamuzi unachoweza kumiliki wewe. Ukishapata hiyo pesa, umiliki kingamuzi gani ambacho kitaendelea kukuingizia pesa? Sasa kijana akamuuliza kabla tujamaliza siku ya leo, akamwambia sasa mzee, jibu unalotaka kuweza kutupatia ni nini sasa hapa? Ni kweli tuna shauku, jibu unalotaka kutupatia ni nini? Akamwambia matajiri wengi wanazidi kuwa waoga wanapokuwa matajiri, kwa sababu pesa wanaoifukuzia wanafukuzia maluelue. Pesa wanaoifukuzia ni kama punda ambaye anafukuzia karoti, kitu ambacho hawawezi kukifikia. Akawaambia vijana wangu, maisha siku zote ni pambano kati ya ujinga na maluelue. Ujinga na nini?
Ujinga na maruerue. Ni kwa vipi ujinga unakuja? Anasema ukiacha tu kuwa mtu wa kujielimisha na kujiongezea maarifa, unakuwa ni mjinga katika maisha, na hivyo unaanza kufukuzia maruerue. Ujinga unaingia na unapata nafasi. Akasema nimezungumzia ubaya wa ajira, na mimi nimekuwa nikizungumzia, kama umenifuatilia mpendwa msikilizaji, si kwamba ajira ni mbaya. Jamii yetu inahitaji wasomi, inahitaji maaccountant, inahitaji madaktari, inahitaji mainjinia, inahitaji wenye viti wa vijiji, inahitaji wenye viti wa vitongoji, na hao watu wasingekuwepo leo tusingeweza kuandikisha vitambulisho. Simaanishi kwamba watu wanaofanya kazi hizo sio za muhimu. Hata mimi nimezaliwa, nimesomesha, baba yangu alikuwa ni mwajiriwa. Lakini kosa wanalofanya watu wengi na ambalo wamefanya hata wazazi wetu, wanadhania kwamba kipindi anapomaliza elimu ya uhasibu kwamba ndio mwisho wa elimu. Unapoingia kwenye game la pesa, elimu uliyopata shuleni, ile profession usiichukulie kama mwisho wa elimu. Ile elimu ichukulie kama ndio mwanzo wa elimu, wa kuweza kutafuta maarifa mengine, kuweza kujua namna ya kuweza kuishi. Sasa kwa bahati mbaya, kwa wengi wetu leo katika jamii, shule ndio mwisho wa elimu. Lakini kwa hiyo unakuta kuna majinga mengi ambayo yamejaa mtaani, ni majinga masomi. Unakuta ni accountant lakini ni mjinga, ni daktari lakini ni nani? Ni mjinga. Kwa nini? Ukijiona wewe ni msomi, ni daktari, na maisha yako yanaishia kuwa ni maisha ya mikopo. Ujinga. Ondokana na ujinga mpendwa msikilizaji, fuatilia maarifa ya muhimu, jifunze vitu vya msingi, acha kusikiliza mamiziki na kushabikia mamipira ambayo hayakuingizii pesa, anza kufikiria vitu vya msingi vitakavyozalisha pesa. Kumbuka ulikuwa pamoja nami siku ya leo, mwezeshaji wako Petro Tumaini. Kutakia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Namba yangu kwa wale watakao kuwa na maswali 0754 20 20 21.